Sasa leo seneta wa Nairobi ameenda huko penye tulikuwa tunazika dada yetu Roseline Odede huko Siaya na kushambulia wabunge ama wanasiasa wa ODM na kuwaita sycophants wa Ruto. Seneta amejitokeza kwamba yeye peke yake tangu ODM ianzishwe karibu miaka 20 iliyopita, yeye peke yake ndiye ameanza kusimama na watu. Kila mtu, kila mwanasiasa wa ODM kuanzia Raila mpaka wengine anaona ni kama wasimami na wananchi wa Kenya. Unajua, inasikitisha kwamba saizi Senator Sifuna with all the selfishness akonayo anataka kutulecture, kutuambia kwamba yeye mwenyewe anasimamia watu wananchi wa Kenya, wakati yeye mwenyewe ni seneta wa Nairobi. Hakuna siku umesikia seneta wa Nairobi amesimama na kuongelea mambo yanayoendelea vibaya Nairobi, mambo ya education, mambo ya road transport, mambo ya ward development, mambo yote ya uvujaji ama kuharibifu wa fedha ama kuiba fedha ya Nairobi. Hakuna siku tumepeleka mambo huko Senate yenye seneta wa Nairobi anajitokeza. Saa yote umepeleka Sakaja huko Senate kama Public Accounts Committee, tulikuwa tunapata kama senator conveniently ametravel, ameenda Marekani, ameenda Uingereza, ameenda Ulaya ama wapi. Sasa Senate leo Senator Sifuna anajitokeza na tuambia kwamba yeye peke yake hapa nchini ndiye anasimamia wananchi na kuongelea mambo ya wananchi. Nafikiri kwamba Senator Sifuna anachukua Wakenya kama wajinga sana, anachukua wanachama wa ODM kama wajinga sana. Wanafaa kupigana na serikali, wanafaa kuumia, wanafaa kufa. Nataka kuremind Senator Sifuna kwamba kuna njia nyingi sana ya kuua paka. There are very many ways ya kuskina paka. Na kama ajui hayo, asituone kama sisi ni wajinga sana, kama tunafanya kazi na Ruto. ODM sasa imekufa na yeye peke yake ndiye anajua kwamba ODM inafaa kufanya nini. Hii chama ilikuwa kabla na itakuwa baada ya Sifuna kutoka. Na ujue kwamba kukua kwa Secretary General wa chama haimaanishi kwamba wewe ni akili ya chama. Wewe ni msemaji, wewe ni mdomo ya chama, sio akili ya chama. So wacha kujifanya kusomea watu wa wabunge wa ODM, usisomee MCAs wa ODM. Tunajua tunataka nini na tunaenda wapi na tumetoka wapi. Wewe ODM ilikupa maisha. Watu wako wa nyumbani kijiji chenu hawasikii hiyo siasa yako ya kusimamia wananchi. Walikataa kusimama na ODM na watu wa ODM walikufa kwa barabara wakipigania hii nchi. Wewe unataka kutulecture vile unasimamia wananchi. Ni kama sisi hatujui na hatujawahi kusimamia wananchi. Sifuna, usitusimamie, usitulecture, usitusomee. Wewe mwenyewe umekaa taa hapa Nairobi, saa zile tumejaribu kuhold Sakaja to account. Umetuandikia barua, kwa nini tunasomea Sakaja? Kwa nini tunamuuliza anaharibu fedha? Kwa nini? Kwa nini tunamuuliza anavuja fedha? Kwa nini tunapeleka Sakaja mbio sana? Unataka Ruto apelekwe mbio, lakini Sakaja asipelekwe mbio. Wewe Senator Sifuna unataka nini? Unataka kuwa gavana wa Nairobi 2032, si ndio? Sawa, lakini umeamini kwamba bila kusimama ama bila kufanya kazi na Gachagua hautakuwa gavana wa Nairobi. Sasa unaona leo utumie ODM platform ya secretary ya ODM kufurther political career yako, which is selfish. It is going to be beneficial to you and your wife and kids only. It is not beneficial to ODM in any way, because even in your village umeshindwa kumarket ODM. Sasa unakuja kutulecture hapa, unataka turudi vijana wadogo wetu na wengi wasimame waende wapigane na polisi wauawe kwa sababu ya Senator Sifuna anataka kuwa gavana wa Nairobi 2032. Senator Sifuna, hiyo njia utaenda peke yako, na wacha baba aende AU, ndio utajua utaenda hiyo njia peke yako. Hakuna mtu ama viongozi wa ODM wataenda kwa hii njia ya confrontation na serikali. Hiyo njia, hiyo biashara tulitoka. Utabaki huko peke yako. Juzi ulijaribu kuzuia wabunge wetu na wanasiasa wetu kuhudhuria mkutano ya Mheshimiwa Rais hapo Kileleshwa. Ulipiga simu usiku kucha ukiambia watu kwamba wasidhubutu kuhudhuria mkutano wa rais hapo kwenye United Pentecostal Church hapo Kileleshwa, lakini uliambiwa Kinagaubaga kwamba sisi ODM tunajua tunataka nini, tunajua tunaenda kufanya nini na tunaenda kuifanya vipi, kivipi. Usione baba ni mjinga sana. Baba unafikiri kwamba sasa unafikiri kwamba baba is so senile. You think Raila is so senile that when he works his way around the politics of the country, you, Senator Sifuna, with no political life beyond 2 years, you think you are now the one who is going to be the brain to lecture us on what is good for the party. Heshimu huyo mtu anaitwa Raila. Heshimu na ujue kwamba akinyamaza hivi tunajua anafikiria nini na tunajua anataka nini. Usikuje ukamsomea Raila because indirectly kwa hiyo meeting ya hiyo mazishi ya Roselyn, dada yetu Roselyn Odede, ulikuwa unasomea Raila. Ujue kwamba uache kusomea Raila. Kama unataka kutoka ODM, tafadhali toka ODM. Kuna vyama vingi, hata Gachagua kuna party anaanzilisha pale, sijui ananunua Democratic Party of Kenya ama ile ingine yenye atataka kutumia kutoa Ruto. Enda uhudhurie hiyo party, enda ujoin hiyo party yake, lakini usikuje hapa ati unatusomea ati leo Sifuna kwa hii Kenya tangu tupate uhuru ya nchi kwamba Sifuna ndio sasa anasimamia wananchi, hao wengine wote ni wajinga wa nchi. Hey, nafikiri kwamba Senator Sifuna unataka kujua ODM ile the real ODM, because direction wanachama watapata na watajua wanaenda wapi, lakini confrontation na serikali na vijana wetu kuuawa kwa barabara kama mbwa, hatuendi hiyo njia tena. Sahau, sahau hiyo njia, hatuendi tena. Tumejaribu hiyo siasa yenu na Uhuru Kenyatta, hatuendi hiyo njia tena. We are not going to slaughter our children. We are not going to sacrifice our children. It's the turn for Sifuna na wenzake wachukue watoto wao wapeleke kwa barabara waandamane. Wewe mwenyewe Senator Sifuna ulichaguliwa, lakini ulishindwa hata kuweka vijana wa chama kwa ofisi yako. How many people from the ODM mainstream, youth mainstream, did you employ in your office? How many? Tell me ODM members who are working under you. Tell me your staffers, among your staffers. Wewe peke yake ndio mwana wa siasa wa ODM ulikataa unajua unafanya kazi against ODM. Usijifanye kwanza hapa hatukujui. Unafanya biashara ya billboard na Sakaja. Unataka kutulecture. Huyo Sakaja mwenyewe, Sakaja rafiki yako anafanya na ODM for survival. Kwa nini usikosoe hii siasa yenye tunafanya Nairobi, which is also just a broad-based kind of government? Kwa nini usijitokeze na kusema kwamba tusilale ama viongozi wetu? Every time you call Imwatok, you call Ogeto, you call Odalo, and you tell them that lazima to support Sakaja. Why is it that lazima to support Sakaja lakini sio lazima to support Ruto? Kwani Sakaja na Ruto si wanatoka chama moja? Si wote ni wa UDA? Kwa nini? Hebu Sifuna tuambie. Usituchukue wajinga sana hapa ODM. Tunajua hii ODM vizuri sana. Lakini hii njia utafikiri kwamba tunacheza hivi, tunasema hivi na ni mzaa, lakini utajipata uko peke yako kwa sababu tumeona wengi sana. Tumeona wengi sana hapa ODM. Na saa zile itakuwa saa ikifika ya kutoa makucha ya ODM, utapata kwamba hauna nyumba yenye itakuwa nasimamia ya kututolea lecture na kutuambia kwamba wewe ni Deputy Jesus, wewe ndio unajua nini nzuri na kusimamia wananchi ama kusimamia binadamu. Sisi wenyewe tunasimamia ng'ombe ama tunasimamia swara huko msituni. Tafadhali Sifuna, tuache. Wacha kuharibu Nairobi. Unajifanya kwamba sasa wewe ni seneta wa Kenya, eh? Kwani wewe ni MP ama wewe ni senator? Your first priority should be the county you represent. How is the county you represent being managed? It is the one which is worst managed. So stop lecturing us. Tafadhali, Senator, stop lecturing us. If you are going to lecture us, we want to see you hold Sakaja to account. If you are not holding Sakaja to account, the building development in this country is chaos. You see, the management of the city is in chaos. We have things like dish in a county which doesn't have any legal frameworks to operate. Lakini unatuambia kwamba we kazi yako ni Ruto and hating Ruto alone. Ati hizo zingine ni kazi ya wengine. Tafadhali, sisi sio wajinga sana. Unaweza kufikiri kwamba sisi ni wajinga, sisi sio wajinga sana. Lakini remember also, sisi sio wajinga. Tafadhali. We have been in this game enough.
Long enough and we know it. So stop, don't take us that route. We are not going to go that route. We are not going to go that route. We hold you to account. We will demand that you do better. And if you are not going to do better, tafadhali look for a different home. We will not go the route of confrontation with the government just to please others, and Gachagua being one of them. The ukweli ya Gachagua iko na expiry date ya 3 days. I don't think that is somebody who is going to be very reliable to advise us on what is good and bad for the country. And you used to say that yourself. Sahizi Gachagua is your best friend. Wacha bana, wacha, wacha Sifuna.
Tunaishi kama mayatima kwa chama cha ODM. Mayatima kwa sababu hatuna viongozi wengi ambao wamechaguliwa kwa chama cha ODM. Mimi am the only MP kule Trans Nzoia kwa awamu ya pili, lakini niko na ma MCA wawili. Na hapa pia Bungoma you have only one MCA. Hata afadhali sisi tuko afadhali MP na MCA. Nyinyi ndio sasa mko kwa shida. Sasa hiyo inafanya ratili ya juu iking'ara, watu wa Bungoma na Trans Nzoia wanasahaulika. Mimi nataka hivi, Bungoma na Trans Nzoia, we need to work together. When you attack Bungoma, you are attacking Trans Nzoia. When you are attacking Trans Nzoia, you are attacking Bungoma. Wale wadogo washirikiane wote pamoja wawe wakubwa. Alafu tuandamane nao mundu kumundu. Mko tayari? Kama uko tayari beba mkono tuone bwana. Lakini mkikaa ati Bungoma huku wadogo, Trans Nzoia huku wachache, mtakarangwa bwana. Si ndio hiyo? Number 2, mimi nimekuwa I think the only member of parliament nimekuwa nikitetea Sifuna kule juu. Namtetea kwa chama, kwa bunge, kwa mtandao, kila mahali. Hadi we've been branded. One, they call us rebels. Nashangaa rebels tukienda kwa msitu tukuja na marisasi mtashangaa. You call us rebels at your own risk because rebels are dangerous. Na kuna rebels wengine walichukua uongozi kule Burkina Faso. So don't joke about rebels. Sawa sawa. Rebels can take over power. So do not dare brand people rebels. Na mimi nimeona one of our own, na sisi Waluhya tuache hii tabia ya wazee. When a Luhya is being attacked at the national level, unapata Mluhya mwingine ndio ako mstari ya mbele, ati yeye ndiye anaongoza hiyo kikosi. Hii ni tabia gani hii? Huyu mtu anaitwa Aladwa, wachaneni na yeye. Huyu jamaa siasa yake ilianza wakati wa Moi. Ni ule mtu alikuwa anaimbianga Moi, tawala Kenya, tawala, tawala. Hiyo sauti yake. Tawala Kenya, tawala Rais Moi. Anafikiria Rais Moi bado ndio president wa Kenya hadi saa hii. Hajui hata alimaliza na tukazika. Hiyo siasa ya Moi yenye Aladwa anafanya, anapewa shilingi 50, enda uue mwenzako. Bwana, wacha nini kutuletea hiyo siasa? Kama unapewa pesa kuja kutusi Sifuna, wewe kula pesa, enda nyamaza, kuja ambia Sifuna, bwana wameniambia ni kutusi. Huyo ni mtu ako na akili, si ndio? And I want to tell the party ODM that it has reached a point where if the party does not protect Edwin Sifuna, us, the people of Western, we will protect Edwin Sifuna. And this is not from a rebel's point of view. Kwa sababu tukiongea hivi wanasema sisi ni wa rebel. Wanataka watu ambao wamenyamaza, ati ukisema left unaenda left. Tukisema right ati usiongee, ukiongea unatusi baba. Ati usiongee, ukiongea you are a mole. Hakuna kitu kama hiyo bwana. Hata kwa boma watu wanavurugana. Haimaanishi hiyo boma imeenda. Hiyo boma bado inabaki ni boma. Even ODM ni boma. Watu wanavurugana, haimaanishi they are against their family. Wananyorosha watu ndio chama iwe sambamba. So mimi napea warning Aladwa, this is the last warning. Hata Edwin Sifuna hata kujibu, nitakabiliana na wewe. Haya, mtu anaitwa Peter Kaluma, ule ambaye ako na meno sio alikula nini?
Pia you are on alert. Kama unataka kujua Mluya ni nani, wewe anza kutusi Edwin Sifuna kwa Twitter tukiona. Peter Kaluma, your days of coming to Western are numbered. Unaelekea hapo. Mambo ya kutusi Muluya na tunanyamaza itaisha with our generation. Wamefanya hivyo wakina Mudavadi paka wakaisha. Wamefanya hivyo wakina Wetangula paka wakaisha. Wamefanya wakina Eugene paka wakaisha. Bwana, sisi ni hatari bwana. Sisi ni danger. Kama mliumiza our four leaders, sisi ni risasi kali. Kama unaona nimechukua kiti ya Saboti kwa chama ya ODM, mimi ni mchezo kweli? Mara ya kwanza wakasema ati ni bahati. Mara ya pili situnyorosha times 2. Caleb ni mchezo kweli? Ni mchezo huyu kijana? Kwani wananiita kijana power ya bure? If you want to test the blood of Caleb, karibia kwangu na utaona. Utaona, sawa sawa. We may be quiet, but we are not stupid. We are not stupid. You touch Edwin Sifuna, this is the last. Hii mkutano ya leo.